Utasema hivi utakavyotamka mimi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah
Ashhadu an la ilaha illa lahu
wa ashhadu
wa shahadu
anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa bin Maryam abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu.
anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa shahadu anna Isa bin Maryam abduhu wa rasul wa kalimatuhu alkaha ila Maryama wa ruhun minhu.
Natamka kwa ulimi, nakubali kwa moyo ya kwamba hapana aabudiwe kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake, na nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Isa mwana wa Mariamu ni mja wake na mtume wake, na ni neno lake alilolipeleka kwa Mariamu, na ni kiumbe aliyeumbwa kwa roho itokayo kwake Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Natamka kwa ulimi, nakubali kwa moyo ya kwamba hapana aabudiwe kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na nakubali kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Isa mwana wa Mariamu ni mja wake na mtume wake, na ni neno lake alilolipeleka kwa Mariamu, na ni kiumbe aliyeumbwa kwa roho itokayo kwake Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Kwa maneno hayo uliotamka, sasa umekushaondoka katika Ukristo na sasa tayari wewe ni Muislamu. Waweza ukapewa jina lolote la Kiislamu, lakini pengine mwenyewe kuna jina walipenda sana, lakini ni vile tu kwamba hukuwa Muislamu. Sasa kama liko jina walipenda mwenyewe, sijui ni jina gani hilo la Kiislamu.
Suleimani.
Suleiman, mashaallah. Huyo ndugu yetu katika imani sasa, hapo alipokuwa Mkristo alikuwa analipenda jina la Suleiman, na sasa amekuwa Muislamu, ameona atumie jina hilo hilo alilokuwa akilipenda mwenyewe bado akiwa Mkristo. Kwa sasa ataitwa Suleiman, lakini baba yako atabaki ni huyo huyo aliyekuzaa, jina lake litakuwa ni hilo hilo. Baba anaitwa nani? Awad. Kwa hivyo wewe sasa ni Suleiman bin Awad. Kwa hivyo baba yako atabaki huyo huyo na habadilishwi. Sawa bana? Kwa hivyo inshallah.
Basi alhamdulillah, hilo limepita. Mwenyezi Mungu ambarikie na amjalie kheri katika Uislamu wake na katika.